Ni Simba kumtoa Ateba aondoke, then wamchukue Sowah akae kwenye ile nafasi. Yanga hamtaki Sowah. Simba kuweni na akili. Simba kuweni na akili. Simba wakamchukue Sowah, Ateba atoke.
Familia ile wanaogopa.
Sowah ni kumkaisha chini tu. Bwana, discipline tunataka. Sowah ni nadhani angekuwa sahihi kuliko Andy Boyle.
Lakini nilipata wasaa kupitia baadhi ya comment kuhusiana na Jonathan Sowah, nikaona wananchi wao wenyewe mashabiki wanasema kweli hii ni mali, lakini kwenye nidhamu atakuja kutusumbua.
Hakuna mambo ya nidhamu. Unachokihitaji uwanjani sawa ni matokeo ya mchezaji. Anakupa nini? Kuna watu walitoka pa nidhamu kama kina Hafiz Konkoni, mbona hajakaa? Kwa nini asikae na nidhamu zao? Mlipo hapo unasemaje mtu anampindua mtu kama chapati? Sehemu ambapo Ateba, mimi binafsi Mukwala ana sababu ya kubaki, Ateba ana sababu ya kuondoka. Umeelewa? Na Simba wana sababu ya kumuuza Ateba kwa sababu Ateba ameshindwa kuwapa ubora wa juu zaidi. Kawapa namba, lakini ukimwangalia Ateba kakosesha magoli mengi Simba.
Andy Boyle ni namba 9 ya mpira ambapo Young Africans wao wamemuona kutoka huko South Africa. Nahitaji kutaka details za ndani zenyewe kuhusiana na Andy Boyle.
Andy Boyle anaenda Yanga kwa mazungumzo ambayo nimeipata, sio kwamba anaenda kumnunua moja kwa moja, ni kwa mkopo.
Yes.
Taarifa ambazo zimezipata, lakini ni mchezaji ambaye alitokea pale Power Dynamos pale Zambia,
Zambia, yes, akaenda
akaenda Afrika Kusini, na kwenda huko kunatokana na ubora ambao alionyesha kwenye ligi akiwa MVP wa ligi, alikuwa mfungaji bora.
mfungaji bora, yes, akawa pia MVP.
MVP alikuwa mtu mwingine, bila shaka alikuwa mtu mwingine.
Akawa mtu mwingine.
MVP anakuwa mtu mwingine nadhani.
Alipiga goli 18.
Ila yeye alifunga goli nyingi Afrika Kusini, wakamuona akaenda kujiunga na Sekhukhune, inaitwa Sekhukhune ile.
Sekukuna.
Ni moja kati ya timu ambazo
Sekukuna, yes, Sekukuna. Yes.
Sekhukhune ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kacheza pale, naona kuna namna ambavyo nadhani kupala na magoli 6 Kula na magoli 6 pale.
Alipokuwa kule. Yes, hakuwa na wasaa mzuri sana.
Hawezi kusema hasa mzuri sana, ligi ya Afrika Kusini sio kama hii unajua.
Ni ngumu. Yes, of course.
Lakini ukiangalia Yanga wanaenda kumchukua Boyle. Andy Boyle mimi nadhani Yanga pia sijui, yani unajua kucheza kamali kwa pesa ya watoto nyumbani pia inahitaji kuwa makini.
Mbona lakini si kwa mkopo kwamba hawamlipi yule.
Sawa, unajua kucheza kamari kwa pesa ambayo ni ya mboga nyumbani, watoto watalala na njaa, wakati hela unayo ya uhakika mkononi. Inamaanisha nini? Yanga walikuwa wanamzungumzia Sowah. Kuna kipindi Sowah, Jonathan Sowah alikuwa anazungumzwa kutoa Yanga, sawa.
Jonathan. Yes.
Na ukiangalia quality ya Sowah ni quality ambayo imenyoka, haina kipengele.
Prove yani alichokotoka na hata alipokuja.
Alikotoka, yani ni mchezaji ambaye mimi binafsi nasema kama vigezo vya mtu kumpa MVP wa ligi, licha kwamba ameingia katikati ya msimu, mimi ningempa Sowah kwa sababu ndani ya miezi 6 kaprove uwezo wake, kashindana na watu ambao amekaa mwaka mzima, si ndio?
Tangu ligi inaanza.
Mwaka mzima amekaa yeye, kashindana, kapiga magoli 13 katika
13, yes. Katika mechi 14, mechi moja kashinda tu.
kama angekuwa amemaliza msimu mzima angekuwa na magoli 20 plus, inawezekana.
Of course.
Sasa huyu ukimwangalia kwenye thamani ambayo ameifanya Sowah, ni nadhani angekuwa sahihi kuliko Andy Boyle.
Lakini nilipata wasaa kupitia baadhi ya comment kuhusiana na Jonathan Sowah, nikaona wananchi wao wenyewe mashabiki wanasema kweli hii ni mali, lakini kwenye nidhamu atakuja kutusumbua.
Hakuna mambo ya nidhamu. Yaani umesikia nikwambie, unachokihitaji uwanjani sawa ni matokeo ya mchezaji, anakupa nini? Kuna watu walitoka pa nidhamu kama kina Hafiz Konkoni, mbona hajakaa? Kwa nini asikae na nidhamu zao? Kuna mtu anaitwa Joseph Gwede, alikuwa na nidhamu sana yule jamaa.
Lakini uwanjani wakakuja.
Uwanjani alikupa nini?
Lakini sasa ukisema hivyo
Uwanjani mtu uwanjani, sawa? Nidhamu ya uwanjani ni kufunga. Alafu vitu vingine ni kariba ya pale alipo. Kuna sehemu inatakiwa, kwa sababu mtu ukishamjua, yani wanasema mbu ukishamjua jina ndo rahisi kuishi naye. Yaani ukishamjua jina ni rahisi kuishi naye, kwa sababu ukimwita tu jina lake mbwa anaitika.
anaitika.
Mshamjua kwamba Sowah ana tabia mbovu, mna sehemu ya kuanzia, mkalisheni chini, lakini ile ni mashine. Unaenda kumchukua Andy Boyle ambaye Yaani unakuja kuhadithia walifunga magoli aina gani? Ndio kama kina Hafiz Konkoni, mtu kafunga magoli ya pu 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 goli, pu, pu, bwana magoli mengi tumchukue, alifungaje? Lakini ukimwangalia Sowah, kuna watu waliogeuza kama chapati pale Simba, mabeki wa Simba hawataki, yaani mpaka yeye mwenyewe akasema ni nyanya, umenielewa?
Pambanaji. Wepesi.
Wepesi. Kwa hiyo Yanga mimi nadhani wanajichanganya. Wanajichanganya. Mimi nadhani kwamba mtu ambaye angekuwa sahihi kuliko Boyle alikuwa ni Jonathan Sowah.
Jonathan.
Hiyo discipline angemuita nani? Angemuita engineer, angemuita, angemwambia sikia, mimi nataka nikusajili wewe.
Hata engineers familia ile.
Kitu cha nidhamu niweza kisikusajili. Kama nihakikishie kwamba utabadilika, nidhamu yako itabadilika. Kama utabadilisha nidhamu, kuna kitu fulani ulikifanya sikukipenda, kuna kitu fulani ulikifanya sikukipenda, nataka ubadilike. Uko tayari kubadilika? Niko tayari.
Hawezi kukaa mbele ya pesa.
Hawezi kukataa kubadilika ndani ya pesa, na akijua kwamba kizingiti cha kupata pesa kinawezekana ndio hicho.
Anachezea klabu bingwa pia, lakini pia anacheza timu ambayo inacheza klabu bingwa.
Tumemwona Medeama kule wakati anacheza na Yanga, umesahau?
Kumbuka.
Unajisahaulisha ndugu yangu. Ile mashine ndugu yangu, ile mashine.
Bana Lugano.
Yaani unamuona Mayele, unamuona Sowah. Kipindi kile alivyokuwa anaondoka Mayele, tulikuwa tunasema Yanga na kamchukua Sowah.
Yes, ndani yake.
Jonathan Sowah ni mashine. Sasa unaambia
Na dili lao lilikwama kipindi kile, walikuwa wanamtaka kweli. Hadi sio sijui akaenda sijui.
kule sasa kulikuwa na hela nyingi. Kule kulikuwa na hela nyingi.
Walikuwa wanamtaka pesa nyingi.
Sasa ameenda Singida amewarahisishia, karudi hapa tumeona ubora wake na jinsi ambavyo anapindua watu.
Lugano
Ina maana wananchi hawataki chapati zipinduliwe akiwa yuko pale mbele. Kwa hiyo mimi naona Yanga wanatakiwa kuangalia uwezekano wa kutafuta mtu mzuri zaidi ambaye anaweka naye kuliko mtu kwenda kufanya gambling.
Jamri. Bana Lugano pia tuhame katika hili. Tuzungumzie kuhusiana na Christian Ateba ili tumalize huu mjadala kwa siku ya leo. Christian Leonel Ateba na mwenyewe Bruce Striker Simba Sports Club amemaliza na magoli 10 plus. Sio, yes, sio kitu cha kubeza hicho.
13.
Anahitajika kwenda wapi na mwenyewe?
Bwana Simba mimi niwaambie tu kama ni kumuuza Ateba auzwe. Kwa sababu Simba wanaweza kupata hela nyingi sana. Dola milioni 1 wanamuuza, anaweza kauzwa yule.
Dola milioni 1.
Ndio ofa ambayo iko pale, ni zaidi ya pale. Manake yani kwa namba ambayo Ateba katoa 13. Maghreb Fez kutoka pale Morocco, timu ambayo inashiriki ligi ya Morocco inamtaka Ateba. Umeelewa? Na Ateba anatakwa na yule Pablo Martin, kama unamfahamu, alishawahi kufundisha Simba.
Nakumbuka
Pablo Martin ndiye ambaye anamtaka.
anamtaka.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba, mimi nadhani Simba wanatakiwa kumwachia wakampate mashine nyingine. Sasa Simba ni waitie Simba kitu. Simba si Yanga hamtaki Sowah. Simba kuweni na akili. Simba kuweni na akili. Simba wakamchukua Sowah, Ateba atoke.
Familia ile wanaogopa.
Sowah ni kumkaisha chini tu. Bwana discipline, tunataka discipline.
Kingine wanaogopa, naona mbona kama Sowah kibaraka wa engineer. Maana alisema engineer is my daddy.
Mpira sasa hiyo wasiangalie. Na sasa wakajihakikishie kwamba bwana sikia, hebu tuhakikishie kama tukikusajili utakuwa mtu aina gani huko. Tunaona una mahusiano na mtu ambaye si atumwamini. Huu mpira ni biashara. Si umeelewa? Na wao wakimwambia kwamba ana wasiwasi na engineer, inawezekana akamblock engineer na asiwe na mawasiliano kabisa, kwa sababu anajua atahatarisha maisha yake.
Na yeye ndo alomleta Tanzania. Yeye ndo alomleta Tanzania.
Sawa, huyo ndo kamkata. Alafu nikwambie hakuna adui mbaya kuliko yule uliyomsaidia.
Hakuna
Hakuna adui mbaya kuliko yule uliyomsaidia. Wewe angalia watu wangapi ambao umeshawahi kuwasaidia wamekuja kuwa maadui zako wabaya sana. Wewe wafuatilie. Kwa hiyo hata huyu Sowah inawezekana mkamuona kama ni mchezaji ambaye kwa upande wa Simba hafai kwa sababu alikuwa karibu na engineer. Lakini engineer kumkataa tu anaweza akatengeneza chuki ambayo pale uwanjani, yani Yanga akikutana na Simba ni adhabu tu. Yani yeye anasema mimi lazima niwafunge. Kwa hiyo Simba mimi niwaambie waachane na mambo kwamba sio yuko karibu na engineer, familia amemleta si nini. Wamwambie tu bwana, sikiza, sisi tunakuona potential ndani yako Sowah. Tunaiona potential Sowah ndani yako. Tunataka uchezee Simba. Lakini tunaona una ukaribu na engineer. Atakuhakikishia kwamba mimi siwezi kuwa na mtu ambaye anaenda kuyadestroy maisha yangu. Kwa hiyo yule ni adui. Ni wachezaji wangapi ambao walikuwa Yanga akaenda Simba akafanya vizuri? Ni wangapi ambao walikuwa Simba akaenda kufanya Yanga, walikuwa Yanga akaenda kufanya vizuri?
Simba yes.
Kwani Chama hakuwa rafiki wa watu walioko Simba?
Bwana
Ajaenda kucheza vizuri Yanga.
cheza.
Kwa hiyo Simba mpaka dakika hii, wakati mnatafuta watu ambao wako giza, Zagreb kutoka Morocco wanamtaka Ateba. Wana mazungumzo na walipeleka ofa kwa Simba.
Na kwenye ofa ya Simba ni kumtaka yule. Sasa Simba hawajaamua. Wakati Simba sasa wakiwa wako na nani? Wako na Mkwala. Mkwala kaonyesha ubora sana kuliko Ateba. Mimi binafsi Mkwala ana sababu ya kubaki, Ateba ana sababu ya kuondoka. Umeelewa? Na Simba wana sababu ya kumuuza Ateba kwa sababu Ateba ameshindwa kuwapa ubora wa juu zaidi. Kawapa namba, lakini ukimwangalia Ateba kakosesha magoli mengi Simba.
Lakini
Magoli mengi ya Ateba ambayo kafunga ni ya penalty. Magoli kama manne hivi.
Lugano, lakini Ateba unakumbuka kama hili ni chaguo la Fadlu Davids.
Ni sawa.
Alimuhitaji yeye kwenye dirisha dogo.
Ni sawa ni Mbara baada ya kuonekana nani ameshindwa kuonesha uwezo Dese Mkwala.
Dese Mukwala.
Lakini Mkwala huyo kacheza michezo michache na ana magoli mengi na hana penalty yule mwamba. Nani mwenye nafasi? Ateba alikuwa na kazi ya kuombea penalty. Yaani mtu mwingine afanya makosa yeye akapiga penalty. Penalty ni nusu ya kufunga. Sasa yule aliyefunga bila penalty ana thamani kubwa sana kwenye mpira wa miguu. Sasa kitu ambacho mimi najaribu kukiona ni Simba kumtoa Ateba aondoke, then wamchukue Soa akae kwenye ile nafasi. Ni mimi naamini. Yaani bora Simba hata kama hajamchukua Soa, waende kumchukua hata ule mwamba kutoka Kenya pale. Ana uhakika wa kukupa magoli Rupia.
Nani? Yule wa Rupia.
Ana uhakika wa kukupa magoli kwa sababu mmeshamuona akipata watu wa kumtengenezea nafasi anakufunga yule.
Rupia. Na ana power kweli yule jamaa.
Kwa Simba kwenye sehemu ya watu ambao ni makira. Sawa? Simba wanatakiwa kwenda kumwangalia mtu kama Soa, sawa?
Rupia.
Ama Rupia, mwekeni pale.
Wakawatoe Singida. Mimi ndio kitu tunakiwaza kwa kichwa changu.
Inawezekana si unamnunua? Kwani si unamnunua?
Singida.
Ushawahi kumnunua mchezaji kutoka Singida, umemsahau nani?
Mchezaji gani?
Nani yule? Nani yule alikuwa ametoka Mbeya Kwanza, Yanga, Singida kana anamtaka, Simba kana anamtaka akamchukua Simba. Nani yule anaitwa
Forward au nani?
mshambuliaji ya forward ni nani yule? Aitwa nani yule? Baada pale akatoka akaenda kucheza na Pamba. Anaitwa nani yule?
Kaenda kuchezea Pamba.
Anaitwa nani yule? Alikuwa Mbeya Kwanza.
Nani?
Mrefu hivi, nani alicheza Simba?
Kiana mwili mwili Habibu.
Alikuwa Singida. Habibu Kiombo.
Kiombo.
Kwani alitoka wapi?
Sasa yule hajatoka Singida.
Alitoka Mbeya Kwanza, kasajiliwa na Singida. Umesahau Mwigulu Nchemba mpaka anavaa jezi ya Simba nyekundu. Anamuuza nani? Anauza Kiombo, au umesahau? Umejisahaulisha?
Nakumbuka.
Yule alitoka Singida. Sawa? Kwa inawezekana biashara. Alafu wachezaji wa mpira miguu ile ni biashara yao. Hawezi kujiaibisha eti kwa sababu yeye yuko karibu na nani? Na Mwigulu au engineer au nani. Kikubwa wao wamtahadharishe. Bwana sikia, tunajua uko karibu na timu fulani. Sisi tunakuchukua, wale si mapinzani wetu. Uko tayari kuifanyia kazi hapa, kazi yako, au uko tayari kuwatumikia wale? Baba atajiepusha na wale, hata simu ikipigwa atakuwa hapana, hapana, hizi ipokei. Yaani atakuwa ni bifu kwa sababu si wamemkataa. Na kule sikashatoka na huko anafanya shughuli zingine. Hata waambia tu bwana, mimi naacha nifanye shughuli zingine. Kwa hiyo mimi naamini Simba biashara nzuri ya kuifanya sasa hivi. Pablo Martin, Pablo anamtaka Ateba, Ateba wamwachie. Sawa, kulikuwa na wakati wa kumwachia nafasi Ateba, lakini Ateba amekuwa bado ni mzito. Sio mtu ambaye anaweza kukupa matokeo kama ambavyo walivyo watu wengine walivyo wanyumbulifu. Mtu kama Soa hivi unyumbulifu wa unasemaje? Mtu anampindua mtu kama chapati. Sehemu ambapo unaweza kusema Ateba alifanya vizuri ni pale ambapo Simba alikuwa anacheza na Azam FC. Unakumbuka pale Zanzibar alichokifanya?
Kumbuka.
Alipindua mabeki wa Azam mmoja huko afa akapiga bonge la shuti. Yaani ile pale ndo nabakia nao kumbukumbu kwamba moja ya mashine ambayo mimi nilimsifia sana. Lakini kwenye matukio mengine Ateba amekuwa wa kawaida sana. Maamuzi uzito mpaka watu wakajiuliza Ateba inawezekana anapiga sana mzigo. Madada wa mjini wampunguzia shughuli Ateba, mbona amekuwa mzito sana?
Wapunguzie dozi.
Yaani ukiwa mzito sana pia unawezekana kama upigi, lakini kama unapiga sana pia ni changamoto.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo lakini yote katika yote wanatakiwa kumpata mtu ambaye Simba akienda uwanjani wanakuwa na uhakika wa makosa mawili akiyafanya sawa, nafasi tano akizipata, tatu anakutupia, mbili ama na makosa zao za kibinadamu.
Lugano, mimi nimemaliza. Kuna kicha mwisho cha kumalizia?
Amna, tusubirie tu sajili nyingine. Bwana, kuna tetesi moja nimeipata bado kiduchu. Hiyo tetesi ni kitu ambacho watu hawakiamini.
Kwa hiyo tuisubirie sasa.
Hiyo ni tetesi moja ambayo nataka nifanye,
Confirmation ya moja kwa moja.
yani inawezekana sio moja kwa moja, lakini kuna uhakika kidogo nikibahatika kupata kidogo tu. Bwana.
Faisali nini?
We kidogo tu.
Filosofi huyo.
Wewe subiri, yani kuna sehemu nikimaliza tu.
Simbazi hiyo. Au ile ya Mpanzu.
Bwana, hiyo tetesi hiyo.
Achana nayo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.